Fina, unaambiwa ukimkumbuka mtu bana, jiexpress tu, jimalize, usipate shida kidogo.
Mm. Mm.
Alafu mkiachana imaanishi kwamba maugomvi, sio mchongo sana, unajua.
Maugomvi. Mm.
Sio mchongo. Na kucomment kwenye page ya ex pia sio kwamba ni kitu kibaya.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Ni mbaya gani sasa?
Hiyo ni mbaya.
Sasa inategemea kama wewe na mtu wako mnaachana vibaya ndio kidogo ni changamoto. Lakini kama mnaachana fresh, mimi tunaachana vizuri, tunapiga story, tunafanya kila kitu.
Mm. Tukipita kwenye kurasa za ex zako, maana tunajua unao wengi, tutakuta comments zako. Au mliachana kwa kupigana?
Unfortunately mimi natumia page ya biashara pia.
Wewe unayo Liki Kisalala.
Sasa ile ni ya juzi tu.
Aha, ulitaka utuue.
Sio mtu wa mitandao. Haya.
Ah, unajikolaborate.
Mimi sio mtu wa mitandao, elewa hilo.
So huwezi kucomment, right?
Yeah,
Unaua brandi.
I can, inategemea pia. Inategemea tumeachana katika staili gani, lakini almost mimi watu wangu tunaachana vizuri. Yaani katika vitu ambavyo utaratibu, yani unatengenezewa mazingira ya kuachana vizuri.
Okay. Una utaratibu huo, unaachana nao vizuri. So wewe unakaa utaratibu kabisa.
Inawezekana wakati nyakati za mwanzoni tukawa tuna vita, lakini baadaye tunakuja kuwa sawa.
Mm. Kwa nini uhold hate?
Mimi siwezi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu naamini nje ya mapenzi kuna vitu vingi sana vya kusaidiana.
Nafikiri sio vitu vizuri. Mm. Wanawake uliowaacha wanakubaliana na hiyo kauli?
Sio wana, mimi nilikuwa na mwanamke mmoja tu,
Ni mimi Ricky. Look at me, ni mimi. Ni mimi unayeniambia. I know you.
na huyo ndiye ambaye amenipatia mtoto. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba eti na wanawake wengi halipo.
Is she your ex? Okay. So Hamisa Mobetto. Ile tuliipata sisi exclusive, eh? Kelvin anavyoshuka Tanzania.
Yeah, sure.
Sisi ndo tuliipata exclusive kabisa.
Yeah.
Nimeona baada ya kupost Instagram watu wanasema waliwaambia wameachana, sijui nini. Unakumbuka Hamisa alisema kwenye interview moja, alisema kwamba niko single, nimeachana na yule aliyekuwa mpenzi wangu.
Yeah. Na akahusishwa kuivuruga klabu moja.
Mhm. Yanga.
Yaani simaanishi kwamba kuivuruga in bad way, namaanisha kwamba kumvuruga mchezaji wa klabu moja ambaye watu wanaweka comment sasa hivi, umeona sasa kiwango chako tunakiona kama kimeshuka.
Aha. Aziz Ki.
Umekaa wewe umesababisha.
Mhm.
Unajua maneno ya wabongo bana.
Lakini Aziz Ki hajawahi kusema kama ni mpenzi wake, wala hawajawahi kuweka wazi.
Japokuwa pia Hamisa inatajwa kwamba Aziz Ki yupo pale kama kimvuli. Maneno ya umbea ya watu mtandaoni.
Hayo maneno ya uongo bana. Hivi wewe kweli sekta ya michezo ilivyo kubwa kweli Hamisa ndo anaweza akaicontrol?
Maneno ya
Sekta ya michezo ni kubwa na mtu ukiona mpaka ameaminiwa na klabu kubwa kama Yanga, akili yake ni kubwa, it means. Ndio maana uliowaona wote labda watovu wa nidhamu hukuwaona tena kwenye game, kwa sababu ni kitu ambacho kinafuata misingi. Sasa wewe unataka uniambie Hamisa ndo anaweza kumdrive mchezaji kwamba akae au aondoke? So kweli. Hayo ni maneno tu ya watu mtandaoni.
Lakini anasema alimwambia.
Wewe hivi kweli Azizi
Yeye anasema alimwambia. Sasa maneno ya Hamisa. Sasa kutaka kubishana maneno ya Hamisa.
Hamisa ndo maana aliua undugu na Mwijaku. Kwamba wewe una mdomo sana wewe na mimi sio ndugu yako kuanzia leo. Kwamba nimemtuma akamvurugie Aziz Ki. Baadaye anasema bana mimi nilisema tu lakini yule ni ndugu yangu, atake ni ndugu yangu, asitake ni ndugu yangu. Hata kama amevunja undugu. Lakini Kevin ilikuwa nzuri sana kwa sababu Hamisa alikuwa anaweka wazi kabisa, jamani huyu ni shemeji yenu, amekuja nchini kunitembelea, mumpokee. Na alimpeleka mpaka kwa mama Mobetto.
Kwani Kevin amefanya nini? Hebu tuambie kidogo.
Kevin amepita ameacha comment kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, na it's been long days tangu tumeona ukaribu wao kwenye mitandao. Unajua nyinyi ndo mlienda nao Muhimbili?
Mbona ni
Mlienda nao Muhimbili siku ile wanaenda kutoa msaada, si ndio? Kulikuwa na picha nzuri sana za Hamisa na Kevin wakati wameenda kutoa msaada, wakaenda vacation sijui Zanzibar, mapicha mengi sana Instagram.
Bwana DJ, wanasema ni DJ.
Ni mfanya biashara, mimi ndo natambua kama hivi.
Hata biko na DJ na sio biashara. Ni biashara ya kucheza muziki ya watu. Ni biashara ya ushereheshaji.
Okay. So zile picha walishare, Kevin Sowax alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na Hamisa pia alishare, lakini baadaye wakaunfollowliana na kufuta zile picha. So inaonekana kabisa walishindwa. By the way,
Sema Kiswahili kigumu sana, wakaa Floriana.
wakaacha kufuatana. Wakaacha kufuatana. So baadaye Kevin unajua wabongo wengi walimfollow kupitia Hamisa. Mimi pia nilikuwa moja kati yao.
Ulikuwa unatafuta nini sasa? Uone nini?
Nilikuwa nataka kiposti chochote kama ni habari inapandisha.
Ila watu ni wambea jamani. Ka.
Sasa angalia nilivyokuwa kule, nikakutana na mrithi wa Hamisa. Anaitwa Khadija Sowax. Huyo alipewa hadi jina la mwishoni. Khadija naye simuoni sasa hivi.
Maana alivyoachana na Hamisa alipata mwanamke mwingine anaitwa Hadija, Bi Khadija.
Sijawahi kujua hilo Sarafina.
Hujawahi kujua?
Wewe ni mbea.
Ah. Mimi mpaka anampost post vile, na nakumbuka siku moja aliweka ask me a question Instagram, si inakuwaga ile. Wakamuuliza, Hadija unamuoa lini? Akasema very soon. So alikuwa mpenzi wake Bi Khadija Sowax. Sijui yuko wapi tena sasa hivi. Na ndio hivyo namkuta Kelvin kwa Hamisa.
Na mpaka na comment kwenye page ya Hamisa. Ilikuwa
Alafu Hamisa alivyo mbaya hajajibu.
hajajibu. Na nimeona kati ya comment ambazo zina reply nyingi ni hiyo kwa.
Reply nyingi 226.
Yeah.
Huenda hata zimeongezeka. So it's kind of good.
Una miss, unatamani warudiane.
Very, very.
Alafu Hamisa siko Marekani eh?
Yeah.
Na jamaa yuko wapi?
Jamaa si anakuwaga friends.
Sio mbaya, anaweza kwenda pia Marekani.
Anaweza kaenda, unajua Kevin mtu wa matembezi bana. So Hamisa na Kelvin bana ilikuwa perfect couple to me. Yaani yule jamaa giant, Hamisa yuko hapo, afu yule jamaa black, Hamisa mtoto mzungu.
Mashabiki sasa.
Tunaelezea. Sisi tuna muda basi.
Mashabiki sasa kujifanya wao ndio wanataka kuwapangia watu na watu wa kutoka nao.
Perfect couple.
Unataka kuna watu walikuwa ni wafupi. Kwa nini walikuwa ni vibaya kutoka na Hamisa?
Nani alikuwa mfupi?
Okay, sawa, ndo hivyo.
Nani hajawahi kuwa mfupi? Kuwa na mtu mfupi. Nafikiri na yeye type yake ni watu warefu tu. Ndio hivyo penzi lililotambaa, lakini kaka nakumbuka zile good moments.
Kwa kuacha kwake comment imetafsiriwa kama vile jamaa la miss.
Amemiss. Mimi ndo niliuliza, Kevinsowax amemiss Hamisa? Walishambulia sana, lakini kiukweli hii I miss you. Hii ni I miss you in other way. You know, sema Hamisa kutokujibu ndo ubaya ulipoanzia.
Comment nyingi sana Hamisa na mambo mengi. Au kwa sababu hajamfollow kwa hiyo haoni.
Wewe labda I display kwa juu eh? Okay.
Ya, ndo hivyo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Mtashi Motors, wauzaji wa magari, lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International ambao wanauza bidhaa za ujenzi, ambao kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. Gypsum Board nzuri kabisa, unaweza kuitumia kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kutengeneza decoration zako za nyumbani, lakini pia kuweka juu as a ceiling board pale juu, kaeka hii gypsum na ceiling board, oh, okay, ika act pale juu unaweka kwenye baada ya bati unaiweka, inaitwa gypsum Magic Gypsum Board. So hii ni nzuri sana, inakaa masaa mengi hata ndani, hata juu ya dari ikitokea kuna moto umetokea, inaweza kuvumilia kwa masaa mengi zaidi. So lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops. Kama unavyoona vifaa vyetu vyote vinatoka hapo kwao. Naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, my man Juma Koba, J Pixel.
Juma Koba.